Huku ndani kuna roho yataka kutaka kuwa mkuu. Lakini Biblia yangu nasema katika Mathayo 18 mstari wa kwanza na ya pili na ya tatu. Mathayo 18 mstari wa kwanza, ya pili na ya tatu. Akazungumza na wanafunzi. Wanafunzi wakaja kwa Yesu wakasema, nani, who is the greatest in the kingdom of heaven? Nani atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni? Nani atakaye kuwa mkuu? Naomba unielewe, hawa ni wanafunzi. Sema wanafunzi.
Wanafunzi.
Walokole, watu ambayo wametembea na Yesu kwa miaka zaidi ya miwili. Sasa wanakuja wanamuuliza Yesu, nani kati yetu hapa atakuwa mkuu? Mstari wa pili, Yesu akaleta mtoto mdogo akawamweka katikati yao. Mstari wa tatu akasema, in English, except you be converted and become like a little children, you shall not enter into the kingdom of heaven. Sio kuwa mkubwa. Hapa anazungumza kubadilishwa, kuwa converted. Manake walitembea na Yesu, manake walimfahamu Mungu, lakini bado kulikuwa na kasoro. Maana ya kuconvert, maana mimi sizungumzi hapa kutubu, hatuzungumzi toba, tunazungumza neno kutoka katika sehemu fulani na kuenda kwenye sehemu nyingine. Jamani, siku hizi kuna masofa kama hizi ambayo hapa inaweza kuwa kama masofa, lakini usiku inakuwa kitanda. Si sawa? Sio sawa?
Sawa.
Ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Ilikuwa kocha kama kawaida, lakini jioni, usiku, wakati watu wameshaondoka, unafanya nini? Unaivuta, inakuwa nini? Kitanda. Kwenye gazeti juzi juzi wakasema kwamba ile hoteli kule wapi, gharama ile cha nini ikabadilisha kuwa hosteli Ngurudoto.
Ngurudoto.
Kila kitu lazima kiwe converted, kubadilishwa. Ukitaka kuwa mkuu lazima ukubali kubadilishwa, lazima ukubali. Na kukubali kubadilishwa kuna maumivu. Angalia a plant, mche, sawa, mche yote, chukua mche yote, hiyo mche linakaa juani, hiyo jua likiipiga ye mche inapata nguvu, ile nguvu ya jua linabadilisha lile plant, mea inaibadilisha hiyo mmea, linaweka chemicals ndani. Hakuna mtu anajua, lakini huku Mungu akishusha jua yake kwale, linaibadilisha ile jua, inabadilisha lile mea, inakuwa na chemicals, inakuwa na nini? Na rutuba. Umenielewa kile ambacho nasema? Mwambie jirani yako inaweza kuwa kama nini? Kamche, lakini haifai kwa watu. Lakini Mungu akikubadilisha, utakuwa na vitu ndani, utakuwa na kemikali ndani ambayo popote utakapokwenda utabadilisha jamii. Yule ambaye yuko ndani yetu ni mkuu kuliko. Kuna kitu Mungu akifanya ndani hakuna mtu anajua. Wewe unakuwa kama kitu ambacho haina thamani, lakini chukua, kula hiyo, ni afya. Amen. Sasa akasema hapa, alianza kuzungumza kuhusu mabadiliko. Mungu yuko tayari kutubadilisha kutoka kwa ndani na kuingiza rotuba yake, chemicals zake, nguvu zake, upako wake ndani ya maisha yetu. Alafu akaendelea pale, ukisoma, naomba ukipata nafasi usome mpaka mstari wa 29. Hiyo chapter nzima linaanza kuzungumza kuhusu ukishakuwa mtoto, anasema kama mtu yote atakayemkwaza. Mwambie jirani yako, kukwazika ni kitu cha kawaida. Anasema vikwazo havina budi kuja. So lazima ukwazikwe. Muulize jirani yako, hujawahi kukwazikwa? Sasa unapokwazikwa, hapa ndipo Mungu anataka tukuangalie. Je, huku ndani anaweza kuweka rotuba yake? Anaweza kuweka vitu vyake ndani? Kukwazwa ni kitu muhimu sana ndani ya maisha ya Mkristo. Watu hawapendi kukwazikwa. Unaondoka wewe, kaa, wewe kaa, hakuna kukimbia. Wewe kaa, baki pale pale, kwa sababu Mungu anafanya jambo ndani yako. Hakuna mwingine anaweza kuiona, lakini Baba wa mbinguni anajua, anakutengeneza kwa ajili ya kifaa chake. Miaka 30 ya ndoa yangu, miaka 30 ya ndoa yangu na yule beauty bado kifaa. Hebu simama mama, angalia kifaa. Simama mama, kifaa. Kifaa. Huyu ni Miss Agape. Hebu waonyeshe kidogo mama, Miss Agape. Haleluya. Ni kifaa. Lakini usifikiri kwamba ni kifaa kwa sababu hakukwazikwa. Tulikwazikwana, tukagombana, tukafanya hiki na kile, lakini bado tumesimama pamoja. Oh, haleluya! Hakuna kutoroka, lazima ubaki pale, kwa sababu Mungu anatengeneza kitu ndani ya maisha yako.